Mwanafunzi wa kidato cha nne Jackson Clement amesimulia kwa huzuni namna alivyokwama chini ya kifusi kwa saa 24 wakati akijaribu kujinasua katika ghorofa lililoporomoka Kariakoo jijini Dar es Salaam Jumamosi ya Novemba 16, 2024. Jengo hilo limesababisha vifo vya watu 16, majeruhi 86 na uharibifu wa mali za mamilioni ya fedha. Kupitia mtandao wa Instagram wa AzamTV leo Jumanne Novemba 19, Jackson anayetarajia kumaliza mtihani wake wa mwisho wa somo la baiolojia Novemba 21, wakati akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini, amesema jirani na fremu yetu pale chini ni store, walikuwa wanavunja ili watengeneze underground nyingine wajenge fremu. Kwa hiyo wakati zoezi la kuvunja linaendelea, sisi dukani kwetu asubuhi tulikuwa ndio kwanza tunafungua. Jackson anaendelea kusema kuwa ghafla nashtuka jengo limeshanifunika. Nilijitahidi kukimbia kwenda eneo jingine, nikanasa juu kwenye nondo. Kifusi kilikuwa kingi, nikawa napiga kelele siku ya kwanza, nikakaa humo humo nikavumilia sikutoka. Siku ya pili kama saa 5 hivi watu wakanisikia. Nikaanza tena kupiga kelele, wakaanza kufukua, tulikuwa kama wanne hivi, lakini mmoja alishafariki, wakabaki watatu na mimi. Kwa kuwa nilinasa juu, wawili walikuwa chini, walipotoboa njia wale wawili wakatoka, nikabaki mimi peke yangu ambaye nimenasa. Wakaniambia kaa humo ndani tuje tukutoe mkono, maana akija mwingine watauvunja. Nikakaa pale dakika kadhaa, wakaja wakanitoa mkono pale kwenye nondo, nikapelekwa hospitali. Alipoulizwa Jackson kuhusu hali ilivyo ndani ya kifusi hicho, amesema hali ilikuwa ngumu. Ile sehemu tulipiga kelele sana, wakatoboa chini, wakapitisha maji, tukawa tunakunywa na hewa tukapata. Jackson ambaye ni mwanafunzi amesema huwa ninakuja kumsaidia shemeji yangu siku za wikiendi. Nipo kidato cha nne, nimefanya mitihani 7, biology moja bado practical. Nilikuwa na ombi kwa mwalimu wangu atafute namna yoyote ili niweze kusaidiwa kuufanya mtihani wangu.